ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wasia kama huu ndio wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wa mwanzo na wa mwisho. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم, tumewahusia wale waliokuwa kabla yenu katika watu wa vitabu, wa iyyakum, na nyinyi, anittaqullah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: الحج أشهر معلومات. Allah subhanahu wa ta'ala sema الحج, haji, ashhurun ma'lumat, ina miezi maalumu. Kuna miezi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia kuwa miezi kama hiyo ndiyo miezi ya haji. Qala al-Bukhari rahimahullah, qala Ibn Umar radiyallahu anhuma: ashhuru al-hajj Shawwal wa Dhul Qa'da wa Dhul Hijja. Ibn Umar radiyallahu anhuma asema miezi ya hajj ni Shawwal na Dhul Qa'da na Dhul Hijja. Hii ndiyo miezi ya hajj. Na katika miezi kama hii Allah subhanahu wa ta'ala akajalia siku 10 za mwanzo wa mwezi mtukufu wa Dhul Hijja kuwa ndio masiku bora. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: wal fajr wa layalin ashr. Allah subhanahu wa ta'ala aapa kwa alfajiri na aapa kwa masiku 10. Masiku 10 kama haya yanayokusudiwa ni masiku 10 ya mwanzo wa mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Na katika masiku 10 kama haya Allah subhanahu wa ta'ala Akaijalia siku ya tisa ndiyo nguzo kuu katika nguzo za haji, kiasi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akainasibisha ibada yote ya haji katika siku kama hiyo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: الحج عرفة. رواه الترمذي من حديث عبد الرحمن بن يعمر. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: الحج عرفة, haji ni Arafa, kuonesha utukufu wa Arafa na kuwa nguzo kuu katika nguzo za haji ni siku ya Arafa. Na yule ambaye kwamba atakosa kisimamo kama hichi, basi ibada yake ya haji haijatimia. Ibadallah, siku kama hii, siku ya Arafa, ina utukufu mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika utukufu wa siku ya Arafa ni kuwa bora ya dua ni dua ya siku ya Arafa. فعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: خير الدعاء دعاء يوم عرفة. رواه الترمذي وحسنه الألباني. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: khairu dua, bora ya dua ni dua ambayo kwamba yenye kuomba siku ya Arafa. Na siku ya Arafa ni siku ya tisa katika masiku 10 kama haya. Kwa hiyo pendekezo kwetu sisi kukithirisha na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala haja zetu katika siku kama hii. Pia katika fadla za siku kama hii ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwaachilia waja wake huru na moto, akawaachilia waja wake huru na moto tena kwa wingi kama siku ya Arafa. Qalat Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allah fihi 'abdan min an-nar min yawm Arafah. Rawahu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: ma min yawmin, hakuna siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwaachilia waja wake huru kutokana na moto kwa wingi kama siku ya Arafa. Pia katika fadhila za siku kama hiyo ya Arafa ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hujisifu mbele ya malaika kwa waja wake waliosimama kwenye kiwanja cha Arafa. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل يباهي الملائكة بأهل عرفات. رواه أحمد وحسنه الألباني. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: inna Allah azza wa jal, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, yubahi almalaika, hujifakhiri mbele ya malaika, bi ahli Arafat, kwa mahujaji ambao kwamba wenye kusimama katika kisimamo cha Arafa, kuonesha utukufu wa siku kama hii. Hizi ni baadhi ya fadhila ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia katika siku kama hii. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، الله سبحانه وتعالى amejalia siku ya Arafa kuwa ina fadhila nyingi.
Na katika fadhila ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia katika siku kama hii ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha dini yake katika siku ya Arafa na kutimiza neema zake juu yetu na pia kuridhia dini ya Uislamu juu yetu. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Qala Umar bin Khattab radiyallahu anhu: nazalat fihi ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa huwa qa'imun bi'Arafah yawma jum'atin, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Allah subhanahu wa ta'ala sema: Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikatimiza neema zangu juu yenu, wa raditu lakum al-islam dina, na nikaridhia kuwa Uislamu ndio dini yenu. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu asema: nazalat fihi ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hii aya ilimteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa qa'imun bi'Arafa, hali ya kuwa amesimama katika uwanja wa Arafa, yauma jum'atin, siku ya Ijumaa. Kwa hiyo katika fadhila za siku za Arafa ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha dini kama hii na kutimiza neema zake juu yetu na kuturidhia dini ya Uislamu katika siku ya Arafa. Pia vile vile katika fadhila za siku kama hiyo ni kwa mwenye kufunga siku ya Arafa huwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumsamehe madhambi yake ya mwaka uliotangulia na mwaka ujao. فعن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عرفة إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده، رواه الترمذي. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: siyamu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa, inni ahtasibu ala Allah, mimi natarajia mbele Allah subhanahu wa ta'ala, an yukaffira sanata allati qablah, iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi ya mwaka uliotangulia, wasanata allati ba'da, na sababu ya mja kusamehewa madhambi yake ya mwaka unaokuja, ay min as-saghair, katika madhambi madogo, kwa sababu madhambi makubwa yahitaji Muislamu atubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kufunga siku ya Arafa hii ni kwa watu ambao kwamba hawako haji, ama walioko haji haifai kwa wao kufunga siku ya Arafa, kwa sababu Idi ya Waislamu ni kuanzia yaumu Arafa na yaumu Nahar na ayamu Tashriq. فعن عقبة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوم عرفة ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام، وهي أيام أكل وشرب، رواه الترمذي وحسنه الألباني. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: yaumu Arafa, siku ya Arafa, wa yaumu Nahar, na siku ya kuchinja, wa ayamu tashriq, na siku tatu na baada ya siku ya kuchinja, iduna ahlul islam, ni idi yetu sisi Waislamu, wa hiya ayamu aklin wa shurbin, na ni siku ambayo kwamba sisi tunafaa kukithirisha kula na kunywa, ni siku ya kula na kunywa. Ibadallah, siku ya Eid haifai kwa Muislamu kufunga kwa siku kama hizo. Ibadallah, katika masiku kama haya yapendekezwa kwetu sisi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na
Kukithirisha takbira kwa wingi. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wadhkuru Allaha fi ayamin ma'dudat, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku ya kuhesabika. Mumtaje Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia siku ya kwanza katika masiku kama haya, masiku 10 matukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia hasa kuanzia yaumu Arafa mpaka kumalizika kwa ayamu tashriq. Na miongoni mwa dhikri ambazo kwamba zapendekezwa katika misikiti na masokoni na mabarabarani ni kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Tukithirisheni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Na aliyenuia kuchinja katika siku ya Eid, basi yatakana kwake yeye achinje kichinjo chake baada ya salatul Eid al-Adha. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man dhabaha qabla salati al-Eid fa innama dhabaha li nafsihi, wa man dhabaha ba'da salati al-Eid faqad tamma nusukuhu wa asaba sunnata al-muslimin. Rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man dhabaha qabla salati al-Eid, atakayechinja kabla ya swala ya Eid, fa innama dhabaha li nafsihi, huyo amechinja kwa ajili ya nafsi yake. Wa man dhabaha ba'da salati al-Eid, na atakayechinja baada ya swala ya Eid, faqad tamma nusukuhu, imetimia kichinjo chake. Wa asaba sunnata almuslimin, na amepata sunna ya Waislamu. Kwa hiyo mwenye kunuia kuchinja yatakikana achinje baada ya swala ya Eid. Pia vile vile yatakikana kwa yule ambaye kwamba anayehudhuria swala ya Eid au siku ya Eid al-Adha, yapendekeza kwake yeye asile chochote kabla ya swala ya Eid, na anapoelekea kwenye musalla wa Eid aelekee mashian, hali ya kuwa ya kutembea. Kisha anaporudi nyumbani arudi akibadilisha njia ile, asitumie ile njia ambayo kwamba amekwenda nayo katika musalla. Na pia apendekezwa kwa mwenye kwenda kuhudhuria swala ya Eid avae nguo mzuri, nguo ambayo kwamba ni mzuri, pia ajipake manukato. Hizi ni baadhi ambazo kwamba apatikana Muislamu ajipambe nazo katika siku ya Eid. Wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.